Yani kilichoko leo kwa hao wenye kwenda makaburini huko, wanayaabudu yale makaburi wazi wazi, ima kwa kuwaomba wale walioko makaburini wakiitikadi kwamba wao ni masharifu au wao ni watu wema. Na haya yapo. Na leo kitu cha kushangaza, haya mambo yalizoeleka huko maeneo ya pwani, watu walizoea huko kufanyiwa vitu namna hii. Kaburi la shekhi fulani au sharifu fulani mfano likajengewa, watu wakaabudu kaburi hilo. Lakini leo kitu cha kushangaza, mpaka humu bara humu mambo haya yapo. Ukienda Kondoa huko utakuta haya. Huko Kondoa tuambiwa kuna sehemu inaitwa Masangi huko, kuna lishehe lao lilikufa hapo likajengewa, wanawake kwa wanaume waabudu hapo, wafanye ibada, kwenda kumuomba aliyoko ndani ya kaburi huko. Sasa haya mambo haya yanatapakaa mpaka humu bara pia, na haya ni maneno ya hakika kabisa. Kwa watu wanaenda kuomba kaburi, wanawake wanaenda kugaragara huko wakiomba yule aliyoko ndani ya kaburi. Sasa hii ni shiriki kubwa, hii sio wasila ila shirki, hii ni shiriki yenyewe. Kwa wenye kuyafanya haya watakiwa warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao bila shaka wamechomoka katika Uislamu, wametoka katika Uislamu wenye kuyafanya haya. Watakiwa wao wake kwa waume wenye kuyafanya haya warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamrejee Mola wao na wamche Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo hivi. Hivyo haya tusema ni mambo yapo. Fahum dakhiluna fi man abada alqabr, hawa sasa wanaingia katika jumla ya wale watu ambao wanaabudu kaburi. Hawa si kwamba ni wale ambao wana wasila wa kuendea shiriki, la, hawa moja kwa moja wanaingia kwamba hawa ni wenye kuabudu makaburi, hakuna shaka katika hilo. Sasa kama mnamuomba aliyoko ndani ya kaburi, mnaomba kaburi, mnajigaragaza kwenye mchanga ule wa kaburini, mwaomba mkilia, nini maana yake? Ni kuwa ninyi mwaabudu makaburi, na haya ni mambo hayafai katika sheria ya Kiislamu. Sasa jamii tuliyo nayo wayafanya haya, jamii tuliyo nayo hii inafanya haya, wake kwa waume. Tena waume wengine hawana akili kweli kweli. Mwanamume jitu zima unaenda kugaragara kaburini. Kwa wanawake, kwa wao ni jambo jepesi, kwa sababu katika watu ambao wamekaa vibaya ni wanawake. Shiriki wao wanawake wanaona ni jambo jepesi sana. Lakini tushangaa sisi wanaume jitu zima, mara nyingine na ndevu yako, uenda kugaragara kaburini, aibu. Mtu aenda ajisambaratisha pale kaburini, agaragara kutokea upande wa kulia kwenda kushoto, au mara nyingine akalizunguka kaburi huku akiomba dua zake, azunguka hivi. Mwanamume, yani umeishiwa akili mpaka uenda kuomba maiti, maiti ambayo wewe siku inakufa wewe ndio ulikuwa unaiosha, unaigeuza unavyotaka, ukamtia kwenye sanda, ukaenda ukamfukia, kwa maana yeye hana uwezo wa lolote. Leo unageuka kuwa ni Mungu wako, unamuomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo halifai, na ndiyo maana mlango huu shekhe kauleta kudhihirisha yale makemeo makali ambayo yapo kwa baadhi ya watu wanafanya hivyo, kuabudu makaburi, kuwaomba wafu